Mi naamini Yanga walifanya mistake kumrejesha Bernard Morisson, na hili nililizungumza wakati usajili huo unafanyika. Baadhi ya watu walikuwa wanapinga sana, lakini pia niliona mashabiki wa Yanga wengi tu walikuwa wanapinga usajili wa Bernard Morisson kurejea Yanga, kwa sababu wote tunajua kilichomuondoa pale, jinsi ambavyo alitoa maneno ambayo hayakuwa mazuri kwa klabu ya Yanga. Tumemwona anakwenda Simba, tumesikia utovu wa nidhamu ambao umekuwa unaendelea, mara sijui ameruka fence, sijui vitu gani. Kwenye career ya mchezaji au mwanamichezo yote duniani, unaweza ukawa na kipaji kikubwa sana, lakini kama hauna nidhamu, then inakuwa ni ngumu sana wewe kuweza kuwa the best. Wote tunajua potential ya Bernard Morisson, lakini ni mchezaji ambaye hana consistency. Atacheza leo, wiki mbili haijulikani yuko wapi, ameumia, hajulikani yuko wapi kabisa. Anarejea tena, inabidi tena aanze kutafuta ile rhythm. Kutafuta rhythm, benchi la ufundi, walimu inabidi wafanye kazi kubwa kumpa mazoezi kuweza kurejesha ile rhythm. Ina maana ni kazi nyingine, atarejea tena, atacheza mechi mbili, anapotea. So hiyo inakuwa ni upotevu wa muda, na klabu ukitazama wanakulipa pesa, wanakupa posho, kila kitu, unaishi kwa ajili ya Yanga, then unashindwa kuitumikia Yanga. So nadhani kwangu mimi Bernard Morisson anaishi kwa hype kwa sababu mashabiki wanampenda jinsi ambavyo ana entertain vituko vituko vyake, lakini naamini kama angekuwa ni sehemu nyingine ambapo wanalinda professionalism, Bernard Morisson asingekuwa anafanya hivi, au angekuwa ishaachana naye muda mrefu sana. Tuliona juzi Ten Hag, Rashford amechelewa tu kwenye kikao cha mwisho kuelekea mechi husika. Mechi na Wolverhampton Wanderers ameanzia benchi na ilibidi asicheze kabisa. So mtu kama huyu ambaye anakosekana wiki kadhaa, sielewi. Kwangu mimi nadhani Yanga walifanya mistake kubwa kumrejesha Morisson.
Lakini